Nakuuliza, ni kweli ukipenda hili boga lazima upende na ua lake? Manake mimi najaribu kufikiria, yani kama tumpenda na mimi na wewe, na wewe uko na mtoto wako, kwanza kama wewe mume una mtoto wako, yani mwachie kama mamako hivi ama mwachie dadako hivi, ndio uje yani tuanze maisha yetu mimi na wewe. Iweje abeba mizigo aja nayo bwana Abdalla? Amba. Mimi na wewe tulikutana barabarani, alafu kisha mwakutana naye hakuelezi kama ana mtoto, yani unampata dume mwenyewe, utakwenda anza maisha na wewe, baada ya miezi 2 waambiwa wajua nini?
Na ningeomba nikwambie jambo moja jamani, hapo mwajishtaki, kwa sababu kuna tofauti kubwa kati ya wanaume na wanawake. Watoto wa kike, kwa kusema kweli, kuanzia zamani kuna msemo isemaye ya kwamba mapenzi si msiba, wala inaliisha. Mapenzi si msiba, inaliisha, inaliiza, wala si kidonda, lakini inadondoza. Kwa nini Waswahili walikaa chini wakasema hivyo? Katika maisha ya mapenzi lazima upate kwamba kuna kulia, kuna nini, na unalia na si msiba, na vile vile nikupatia kidonda, na ilhali hicho kidonda hutaenda peleka hospitalini itibiwe. Dadangu, kwa kusema ukweli, mimi nakwambia bila shaka 100%. Mjomba hapa amesema kwamba sio wote wanawake ambao wanadhulumu watoto ambao wamepata kama yule mchumba wao ama mmeo ako nao. Wote wanawake waliumbwa na uwivu. Wakati mwanamke ukimtongoza, ukienda na yeye katika mkahawa, ujue kwamba kuna swali mwanamke atakuuliza. Swali la kwanza atakuuliza, ukisikia anaanza kukuuliza una miaka mingapi? Na saa hizo achombezi macho, anakuangalia straight away kwa macho yako. Kisha anakuja kuuliza, je, umeoa?
Lazima muhimu kisha sana.
Anakuja kuuliza kama hujaoa, una mtoto yeyote nje? Ujue kwamba wewe unafanyiwa mtihani aone kama umefuzu kumuoa au la. Ikiwa atasikia kwamba una mtoto ama una mama, yani umeoa, yeye hutaka mwanamke yeyote ukuja kuanza upya maisha na wewe, afagie kila kitu, awe ni wewe na yeye, atengeneze himaya yake. Kila mwanaume anaolewa, si hata kama mwanaume anaoa. Sisi tunaolewa, ndio maana yake unaona katika nyumba utapata baba, nakwambia ukweli, wanaume wote
Ah, mjomba waolewa?
Leo hii show
wanaolewa.
Ah, sasa macho.
itakuwa bomba.
Mbona mwatuletea mwanaume waolewa hapa ndani ya studio?
Yani hii show leo, yani ninapata mwenzangu. Aha.
Ni dhana tu wanasema kwamba nimeoa, lakini katika maisha ya ukweli, katika ndoa, ili ndoa iwe na amani, unaolewa, mwanamke apate kutawala ile boma.
Muendelee.
Akipata wewe una mtoto, bila shaka atadhulumu huyo mtoto. Wanawake wa zamani ulikuwa unapata kwamba anakuamilia kwa ndoa, hata akipigwa, hata akifanywaje, aendi. Kwa sababu gani? Anajua mama kambo akija, mtoto yule wa kwake atakuwa anadhulumiwa, akipewa sima anapewa sima moto inafinyiliwa kwa mkono. Kwa nini ukuli wewe? Mtoto analia, inanichoma, maana uli apigwa kofi. Kwa hiyo nakwambia kwamba mama wa kambo si mama, mama ni yule aliyekuzaa.
Haya, Mama Maliwaza, nakuona tu watabasamu tu hapo ukivutavuta mashuka yako ya
We mama hajavaa mashuka hapa.
najua limekuasha, lakini leo ninapata mwenzangu ndani ya nyumba yasema wanaume wanaolewa pia lazima mtakuwa chini ya himaya yetu.
Si neno bora mtaratara vile utateremka. Tuko hapa na Mwamkondo pia mimi. We kama una jirani, hata mimi naye.
Mmeniacha kijibaridini huku, lakini haidhuru, sina neno. Sasa mama, swali hili hili nakurushia kwako.
Aha.
Hii habari ya kusema kwamba ukipenda boga lazima upende na ua lake, yani yatokea tokea na wapi? Mimi nimekupenda wewe, yani nimekupenda wewe kama mwanamme ulivyo na shati lako moja na suruali yako moja na viatu vyako. Kama una nywele haya, kama hauna pia sawa, lakini ninakupenda hivyo hivyo. Haya kuniambia ni kwamba nipende na ua lake, kwamba mvurutana na lengine unditwa ni yapi mama? Na ipo lazima gani?
Mapenzi kila siku mimi hukuambia na ndoa ni tofauti. Kuna mapenzi na kuna ndoa, na ndoa ndipo hapo inakuja na uzito na ugumu wake, kama vile Abdalla alivyosema. Kileo kamche wewe umempata Rashidi, Umemung'ona mfano apiganiwa huyu, dunia nzima wamtafuta.
Ma usinipe mfano wa Rashidi nawe. Fadhali unipe mfano wa Matoo huko juu.
Kama sijakwambia, nakwambia leo, mtoto wangu atafutwa kweli huyu hapa. Ukishapata chochote kile unachotaka, kama wewe watafuta mume, umepata wakukuvalisha, wakukulisha, unasahau jukumu lako ni nini. Si kula utakimbilia, wala sio ndoa, wala kuvalishwa pete. Kila leo mimi husema hapa mambo, mnakaa chini mnashauriana kama vile mambo alivyokuja kwanza, mnakaa na usingoje kila leo mtoto wa kike akuulize patakuwa na pandashika. Kuwa mwanaume ngangari. Kila leo ukitaka tu unatafuta mke, la kwanza mukikaa kikao cha kwanza ndio mwachokorana, mjuane vizuri, unaanza kumuuliza, nimekupenda Kamche, je, utanipenda na mafurushi yangu? Utanipenda na maodropi yangu? Utanipenda kwa ugonjwa wangu? Utanipenda kwa kuwa mjinga kwako? Lazima ule mtoto wa kike atataka kujua ni kwa nini. Usingoje kila leo mtoto wa kike aanze kutanguliza jambo. Akitanguliza tu atakukalia.